Kama unaandika, na of course natamani uandike kwa sababu na mimi ni mwalimu, napenda wanafunzi waandike. Nitakwenda kufundisha kwa habari ya umuhimu wa uwepo wa Mungu kwenye maisha ya mwamini. Umuhimu wa uwepo wa Mungu kwenye maisha ya mwamini. Na tutakwenda, fundisho letu litakuwa na andiko kuu kutoka kwenye kitabu cha Kutoka sura ile yetu ya 33 mstari wa kwanza hadi wa 4. Umuhimu wa uwepo wa Mungu kwenye maisha ya mwamini. Andiko letu kuu ni kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Utaweka koma, weka na mstari wa 12 hadi wa 19. Na nikuombe kipekee kabisa, chukua Biblia yako, alafu tutakwenda kusoma wote pamoja. Fungua eneo hilo kwa sababu ninaweka msingi wa andiko na somo langu kwa hii wiki au siku 5 nitakazokuwa hapa. Naomba wote kwa pamoja fungua kitabu cha Kutoka sura ya 33. Biblia inasema, Bwana akanena na Musa, haya ondokeni, katokeni hapo, wewe na hao watu uliowaleta wakwee kutoka nchi ya Misri, waende nchi hiyo niliyowaapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, niliposema nitakipa kizazi chako nchi hii, nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Mkanaani, Mwamori, Muhiti na Mperizi na Muhivi na Myebusi, waifikie nchi miminikayo maziwa na asali. Kwa maana mimi sitakwenda kati yenu, kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu, nisiwaangamize ninyi katika njia. Watu waliposikia habari hizo mbaya wakaomboleza, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya uzuri. Bwana Yesu asifiwe. Habari hii ukiisoma kwa haraka haraka bila kuitafakari kwa kina, unaweza usielewe. Lakini Mungu ameniweka kwenye hii mistari minne na nimeisoma kwa undani na nikabahatika kuona moyo wa Musa na moyo wa kanisa alilokuwa analiongoza Musa. Bwana asifiwe. Na tamanio la Mungu na tamanio la semina hii, tuupate moyo wa watu hawa na tuupate moyo wa Musa ili tuweze kuvuka hatua katika wokovu na utumishi ambao Mungu ametupa. Bwana asifiwe. Ukisoma hapa kuna mambo makuu manne ambayo Mungu anaongea na Musa kwa haraka haraka kwenye hii mistari minne tuliyoisoma. Jambo la kwanza, tunaona Mungu anamwambia Musa ya kwamba atatimiza ahadi zote alizomwapia Musa kwamba atazifanya kupitia baba zake. Kwa jambo la kwanza tunaona Mungu anamwambia Musa, nitatimiza ahadi zote nilizowaahidi baba zako Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Nitazitimiza bila upungufu wowote. Hilo ni jambo la kwanza tunaliona kwenye mstari huo. Lakini jambo la pili, nataka haya mambo manne uyasikilize na uyatafakari, ndo utapata kiini cha somo tunakoenda. Bwana asifiwe. Jambo la pili, tunaona Mungu anamwambia Musa, nitakulinda katika safari yote mpaka utimilifu wa agano nililowaahidia baba zao. Musa anaahidiwa ulinzi, na ule ulinzi sio wa kawaida, ni ulinzi ambao sio wa kibinadamu, ni ulinzi wa kimungu, ni ulinzi wa kimungu kabisa, ambao Musa anaambiwa nitakulinda.
Lakini jambo la tatu kwenye hii habari au mistari tunayoisoma, tunaona Mungu anamwambia Musa, hautatumia nguvu zako kurithi vyote nilivyokuahidi. Hautatumia nguvu zako. Kwa lugha nyingine, Mungu anajikomiti. Mungu anasema, Mungu mwenyewe anasema atawafukuza yale mataifa makubwa saba yenye nguvu. Mungu anamwambia Musa, katika hiyo safari hautatumia nguvu zako kabisa, bali utatumia nguvu zangu kuyaondoa hayo mataifa yote saba yaliyoko mbele yako. Hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne, Mungu anamhakikishia Musa kwamba atawahudumia kwa kila kitu watakapofika kwenye nchi ya ahadi. Atawahudumia huduma za chakula, malazi na kila kitu. Ndio maana anawahakikishia, anawaambia nawapeleka kwenye nchi imiminikayo maziwa na asali. Maana yake kule ninakowapeleka ziko huduma zote za muhimu, ziko baraka zote za muhimu, kipo kila kitu cha muhimu. Kwenye hiyo mistari minne, hayo ni mambo manne makuu ambayo Mungu anazungumza na Musa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza anamwambia nitatimiza ahadi zote. Jambo la pili, hautatumia nguvu zako. Jambo la tatu, nitakulinda katika safari unayoenda kwa nguvu ya malaika. Lakini jambo la nne, anawahakikishia huduma zote za chakula na makazi watakapokuwa kule. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya hayo mambo manne mazuri ambayo kanisa la leo linayatafuta na waumini wa leo wanayatafuta, kuna sentensi ndogo fupi Mungu anaiongea pale. Anamwambia Musa hivi, nakupa hayo yote kwa uhakika nitayatimiza. Alafu Mungu anasema ila mimi sitakwenda kati yenu. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Sasa angalia, ukisoma ule mstari wa 4, Biblia inasema wana wa Israeli wakasikia habari hizo zikageuka kuwa mbaya masikioni mwao. Sasa mimi nataka urejee kwa tafakuri kabla hatujaingia kwenye somo letu la umuhimu wa uwepo wa Mungu. Habari mbaya ni ipi? Tumeona habari ambayo Mungu amezungumza nao ni ya kutimiza ahadi zote. Bwana asifiwe. Lakini ni ya kutoa ulinzi wa malaika katika safari. Lakini vile vile amewaahidi maziwa na asali. Lakini amewaahidi kwa nguvu za Mungu atafukuza mataifa yote yenye nguvu. Ila katikati ya hayo mazuri Mungu akasema mimi sitakuwepo. Mimi sitakuwepo. Biblia inasema kutokuwepo kwa uwepo wa Mungu katikati ya ahadi hizo kuu nne alizoahidi akina Musa kuliharibu uzuri wa ahadi zote kuu nne alizozitoa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama ni mtu wa kutafakari, kama ni mtu wa kuzama kwenye neno, utagundua moyo wa Musa na moyo wa kanisa la Musa ulikuwa na kipaumbele tofauti na ahadi na baraka za Mungu. Wao waliona kitu cha thamani zaidi ya ahadi za Mungu, kitu cha thamani zaidi ya baraka za Mungu, na waliona kitu cha thamani zaidi ya vyote ambavyo Mungu anaviahidi kwao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, unanielewa vizuri? Kanisa la leo ni tofauti na waumini wa leo ni tofauti, kwa sababu kuna namna shetani amefanikiwa sana kukamata mioyo yetu, kututoa kwenye lengo mahususi na kutuweka kwenye lengo ambalo sio sahihi. Na semina hii ina kusudio moja la kukurudisha kwenye lengo mahususi. Sema amina.
Lengo ambalo litaleta vyote unavyovihitaji kwenye maisha yako. Lengo ambalo litavuta kila kitu ambacho unakitamani kwenye maisha yako. Kama unanielewa sema amina kubwa. Kwa tunaona Mungu anawapa hizo ahadi nne, lakini anasema sitaenda katikati yenu. Ghafla inabadilika kuwa habari mbaya. Inakuwa habari mbaya, habari isiyochukulika kwa kiwango ambacho Musa na kanisa lake wanaamua kuomboleza, wanaamua kuvua vitu vya uzuri, wanaamua kuvua mapambo yote na kutafuta walichokitaka kwenye mioyo yao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa nini tunajifunza kutoka kwa Musa na kanisa lake? Kuna mambo makuu matatu nataka tujifunze kutoka kwa Musa na kanisa lake. Jambo la kwanza ambalo na wewe hili ulichukue ndio liwe kipaumbele chako. Nini tunajifunza kutoka kwa Musa na kanisa lake? Jambo la kwanza, Musa alithamini uwepo wa Mungu zaidi ya ahadi za Mungu. Musa alithamini sana, alijali sana, alitafuta sana uwepo wa Mungu zaidi ya ahadi za Mungu. Hilo ni muhimu sana ukalielewa. Alitafuta uwepo wa Mungu zaidi ya ahadi za Mungu. Uwepo wa Mungu zaidi ya ahadi za Mungu. Na ndio maana tunaona Mungu anamwambia Musa, usijali, usiogope wala usihangaike. Nitatimiza ahadi zote nilizowaapia baba zako ya kwamba nitatenda. Kwa Musa hiyo haikuwa dili, kwa Musa hiyo haikuwa issue, na kwa Musa hilo lilikuwa sio jambo, kwa sababu alijua uwepo wa Mungu ni zaidi ya ahadi za Mungu. Uwepo wa Mungu ni zaidi ya kila kitu unachokitafuta. Ndio maana tunaona kwa Musa haikuwa habari njema kwamba apewe ahadi alafu akose nini? Uwepo. Bwana atusaidie. Yesu atusaidie. Kwa tunauona moyo wa Musa. Kanisa la leo ni tofauti na wao ulioko kwenye semina hii, nisikilize vizuri. Tumehamishiwa lengo. Sasa hivi watu wengi wanakimbizana na baraka zaidi ya uwepo. Watu wengi wanakimbizana na ahadi za Mungu zaidi ya kutafuta uwepo wa Mungu. Ndio maana hata aina ya maombi tunayoomba na aina ya mahitaji tunayoombea mengi yamebezi katika mahitaji na utimilifu wa ahadi za Mungu kwenye maisha yetu. Unanielewa mpaka hapo? Unanielewa mpaka hapo? Tunavyoendelea utaelewa ni kwa nini tumeibiwa pasipokujua tumeibiwa. Hata aina ya maombi, maombi mengi yanabezi kwenye mahitaji. Maombi mengi yanabezi kwenye utimilifu wa ahadi za Mungu. It's okay. Sina ugomvi na baraka za Mungu na sina ugomvi na mahitaji tunayoombea, lakini kuna kitu cha msingi zaidi ya baraka na mahitaji unayoombea ambacho ukikipata hicho umepata vyote. Ukiwa nacho una kila kitu. Bwana asifiwe. Sasa Musa alijua, na ndio maana Mungu anamwambia Musa, nakupa kila kitu, lakini uwepo wangu hauendi na nyinyi. Nawapa kila kitu, sina hofu ya kutimiza ahadi, sina hofu, nitawapa. Lakini Musa moyoni mwake anajua, tena akajua kwamba kuwa na baraka pasipokuwa na mtoa baraka ni ubatili. Ni ubatili. Na hii ndio ambayo imesababisha tumekuwa na Wakristo legelege sasa hivi. Kwa sababu gani? Mahubiri mengi ambayo watu wengi wanajaa na kuyasikiliza, mengi lazima yajae matangazo ya baraka. Mengi lazima yajae matangazo ya kupokea ahadi za Mungu. Mengi. Lakini ukiwaambia watu tukusanyike kwenye kongamano La kujaa uwepo wa Mungu hawaji. Lakini niwaambie, tukusanyike kwenye kongamano la uponyaji, la kupokea magari, ya kupokea majumba, watajaa. Tayari kuna kitu cha msingi ambacho kinazaa mambo mengine kimepotea kwenye moyo wa kanisa. Hebu wewe nyosha mkono wako, sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninarejea sasa katika kutafuta uwepo wa Bwana. Ninarejea sasa katika kuzitafuta nguvu za Bwana katika jina la Yesu. Amen. Kwa tunaona Musa anajali uwepo zaidi ya nini? Baraka. Na wewe nilianza na wewe kwenye semina hii, naomba uanze kutwist moyo wako, anza kugeuza moyo wako, na anza kuangalia aina ya maombi na mahitaji unayoombea, yachunguze vizuri ili uanze kurudi kwenye msingi. Bwana asifiwe sana. Andika kitabu cha Mathayo 16:26 hadi 27. Mathayo 16:26 hadi 27. Katika andiko hilo Yesu anasema, itakusaidia nini upate kila kitu katika dunia hii lakini upoteze urithi wa ufalme wa Mungu? Anasema haina chochote. Kwa lugha nyingine, hata msisitizo wa Yesu ni kwamba lazima tuhakikishe tuna uwepo wa Bwana, ndipo tu zile baraka za Bwana zitokee kwenye maisha yetu. Sema amina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Musa anajali sana uwepo wa Bwana. Ngoja nikwambie, uwepo wa Bwana ukiwa juu yako unavuta kila kitu. Uwepo wa Bwana ukiwa juu yako unavuta kibali, unavuta upendeleo, unavuta baraka, kila kitu unachokihitaji. Na ndio maana wengi hawajaelewa, lakini Musa alijua moyoni mwake kile unachotafuta, kama ni baraka, kama ni ahadi za Mungu, yale ni matokeo ya kujaa uwepo wa Bwana. Yale ni matokeo ya kutembea na kiwango cha juu cha utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Unajua, baraka tunazozitafuta ni madhihirisho ya mtu kutembea na kukaa na Mungu vizuri kwenye maisha yake. Ndio definition ya baraka. Na ndio maana hata usome wazee wa imani akina Abrahamu. Abrahamu alipoanza kutembea na Mungu na kukaa na uwepo wa Bwana, hatuoni mahali popote Abrahamu anaomba kubarikiwa, lakini tunaona kadri anavyotembea na uwepo wa Bwana na kadri anavyozidi kumfurahisha Mungu, Mungu kila akitokea anatamka baraka juu ya Abrahamu. Anamwambia utabarikiwa mno, anamwambia utabarikiwa mno. Kwa lugha nyepesi, baraka ni matokeo ya kujaa uwepo wa Bwana na kutembea na uwepo wa Bwana na kuishi na uwepo wa Bwana kwenye maisha yako. Sema amina. Hizo ndizo baraka. Ndio maana anasema mtabarikiwa mjini, mtabarikiwa mashambani, mtabarikiwa kokote mtakakoenda. Na anasema na baraka hizi zitakujilia na kukupata. Kwa lugha nyingine, baraka zitaamuliwa zikufate popote ulipo, maadamu umejaa uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nawafundisha watu nikawaambia kanuni ya baraka. Siku zote baraka zinamtii mtoa baraka. Popote ambapo mtoa baraka yupo, baraka zitamfuata. Popote ambapo yupo zitamfuata. Ngoja nikwambie, kuna mambo ambayo huhitaji kuyaombea, bali unahitaji kukaa vizuri na Mungu. Sema amina. Kuna mambo ambayo huhitaji kudai, unahitaji kukaa na Mungu vizuri, alafu yanatokea yenyewe. Yanatokea yenyewe. Kwa mfano, tukiwa na ziara tuseme ya kiongozi, ngoja nichukulie kwenye kanisa letu, tukiwa na ziara ya askofu mkuu anakuja hapa chuoni kwetu. Amina jamani. Obvious, uwepo wa askofu mkuu hapa chuoni, lazima askofu wa jimbo awepo, si ndio hivyo eh? Kwani utauliza kama askofu atakuwepo au hayupo? Askofu wa jimbo atakuwepo, waangalizi watakuwepo, si watu gani wote watakuwepo. Kwani ni kwa sababu Yule kiongozi mkuu anapokuja eneo fulani, wale wote wa eneo hilo lazima wawepo, si ndio hivyo? Hahitaji maombi, wenyewe watajipanga. Sasa ndivyo ilivyo kanuni ya kiroho. Mahali aliko mtoa baraka ambaye ni Mungu, baraka zinakusanyika hapo. Sema amina. Bwana asifiwe. Kama umesoma habari za mtu mmoja anaitwa, wakati wa sanduku la agano lilikuwa linachukuliwa kupeleka kwenye mji wa Daudi, lakini lilipofika njiani wakakosea masharti, wakaligusa. Walipoligusa ile sanduku, kuna watu wawili walikufa pale pale. Daudi akakataa, akasema sanduku lenye Mungu mkali namna hii halitaingia nyumbani kwangu. Kuna jamaa mmoja anaitwa Obedi-Edomu Mgiti, alikuwa mahali pale. Yeye akasema mimi niko tayari sanduku la Bwana liingie nyumbani mwangu. Daudi akamruhusu lichukue. Obedi-Edomu Mgiti alipokaa na ile sanduku la Bwana, ndani ya mwezi mmoja, Biblia inasema nyumba yote yake ikabarikiwa na vyote alivyokuwa navyo vikabarikiwa. Taarifa ikaenea nchi nzima ya kwamba yule Bwana amebarikiwa kwa sababu ya uwepo wa sanduku la agano. Sikiliza, wewe una Yesu ndani ya moyo wako. Akikaa na uwepo wake ukakaa kwako, habari za baraka zitaenea kila eneo utakalokuwa. Hatutafuti baraka. Na hiki ndicho ambacho Musa alikijua. Ndio maana tunaona Musa anathamini sana uwepo wa Mungu zaidi ya ahadi za Mungu. Hakukimbizana na ahadi za Mungu, aling'ang'ana sana kujaa uwepo wa Bwana. Sema amina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo la pili tunalojifunza kutoka kwa Musa na kanisa lake. Jambo la pili tunajifunza kutoka kwa Musa na kanisa lake. Tunaona Musa hakuwa tayari kufanya chochote nje ya uwepo wa Bwana. Musa hakuwa tayari kufanya chochote nje ya uwepo wa Bwana. Hakuwa tayari. Sasa huu ni msimamo ambao natamani kanisa la Kristo liwe nao. Liwe nao. Hakuwa tayari kufanya chochote nje ya uwepo wa Bwana. Musa hakuwa tayari. Na alikuwa na msimamo. Na ukitafakari haya maandiko utauona huu moyo wa Musa. Utaona vipaumbele vya Musa na kanisa lake. Walithamini nini? Wao waliwekeza sana kuthamini uwepo kwa kiwango ambacho pasipo uhakika wa uwepo wa Bwana katikati yao hakuwa tayari kufanya jambo lolote. Hebu fungua Biblia yako, kitabu kile kile cha Kutoka 33, alafu angalia ule mstari wa 12. 33 mstari wa 12, alafu tutasoma na ule mstari wa 15. Naomba uangalie hapo, fungua Biblia yako pale. Nataka uone msimamo wa Musa ninapoweka msingi wa umuhimu wa uwepo wa Bwana kwenye maisha yetu. Mstari wa 12, kama tumefika hapo, naomba mnisomee mstari wa 12 kwa sauti. 1, 2, 3, tusome. Amen. Bwana asifiwe. Nadhani unauona huu moyo wa Musa. Ni kama unajua, nilipokuwa naisoma hii habari na baadaye tutakavyoendelea utakuja unielewe vizuri. Ni kama Mungu anaweka pressure ya Musa kuendelea na safari. Lakini Musa anaelewa katika safari hii kuna kitu cha muhimu sana ambacho nikiondoka tu pasipokuwa na uhakika nacho nimepoteza vyote. Mungu anamshinikiza Musa, endelea. Na Mungu anakuja na lugha laini, anamwambia Musa, Musa, Bwana unachotafuta ni nini? Ninakujua jina lako. Kwanza umepata neema. Hebu fikiria, nataka uvae viatu vya maombi ya Musa. Amina jamani. Wewe ukiwa kwenye maombi umefunga siku 3, Alafu ghafla unaona Mungu anashuka, anakuambia tu neno moja, na kujua jina lako. Neno hili moja, si unafungua siku hiyo hiyo, na kesho yake utatupa ushuhuda kanisani. Nilikuwa kwenye maombi ya siku 3, mara mwanga ukatokea, ikaja sauti kama ya maji ikasema na mimi. Lakini angalia Musa, na nataka uone kwamba Musa alijua uwepo wa Bwana ni zaidi ya neema ya Bwana. Uwepo wa Bwana ni zaidi ya kujulikana na Mungu. Kujulikana na Mungu ni matokeo ya kukaa na uwepo. Neema ya Mungu ni matokeo ya kukaa na uwepo. Ndio maana tunamwona Musa hataki matawi, anataka apate shina lenye mizizi. Sema amina. Mungu anamwambia Musa, una tatizo gani? Ninakujua jina lako na nimekupa neema, endelea na safari. Musa anasema, Mungu, ninakuheshimu, ninaheshimu kauli yako, lakini usiponijulisha ni nani tuko naye, usituchukue kutoka hapa. Kwa lugha nyingine anamwambia Mungu, siko tayari kufanya chochote bila hakikisho la uwepo wako, bila hakikisho la kutembea na wewe pamoja. Siko tayari. It's better nikae hapa, nitumie siku 3, nitumie wiki nzima, lakini niupate uwepo wa Mungu na Mungu kamili, alafu nitembee katika yale aliyonituma, kuliko kuondoka leo hii alafu sina hakikisho na uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wengi wanaogopa kulipa gharama ya Mungu kujifunua kwao kibinafsi. Ndiyo shida. Wengi wanaogopa. Ngoja nikwambie, Mungu ana asili ya kujificha, na mambo ya kimungu yamefichwa, hayako wazi. Na Mungu hajifunui kirahisi kama unavyofikiria. Hajifunui kirahisi. Ndio maana unaona hapa hii story yote ukisoma, haikuwa rahisi kwa Mungu kujifunua kwa Musa, lakini ilikuwa kama kuna kitu Mungu hataki kukiachilia kwa Musa, mpaka Musa alipong'ang'ania sana kwa kulipa gharama na kuendelea kubaki eneo lile, ndo vingine vikafunguka. Mgeuke mwenzako mwambie Mungu ana asili ya kujificha. Mwambie Mungu ana asili ya kujificha, na mambo ya kimungu yamejificha, hayako wazi. Siku moja nilikuwa nasoma kitabu cha hivi vitabu vya Injili, Injili ya Yesu. Nikajiuliza sana. Ukisoma Biblia inasema wazi kabisa, Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichofanyaje? Kilichopotea. Ndio lengo lake. Kwa lugha nyingine, anatafuta na kuokoa kilichopotea. Lakini angalia mafundisho yake. Kokote alikofundisha, alifundisha kwa mifano na kwa mafumbo. Sasa fikiria, mimi hapa lengo langu na moyo wangu napokaa hapa siku 5, muelewe semina, si ndio hivyo? Alafu ningefika hapa, mchungaji wetu amesema nimesomea Kigiriki, alafu nianze kuweka mamisamiati ya Kigiriki tupu kwenye mahubiri yangu, alafu naambia jamani, nina mzigo mnielewe sana. Hivi mngenielewa kweli? Yaani naanza kushusha mamisamiati ya Kigiriki, nashusha neno hili kwa Kigiriki, kwa Kiingereza, naanza kukupitisha huko. Ghafla unaanza kuchanganyikiwa. Bwana atusaidie. Sasa Yesu mambo yake yote ameyaficha. Ikafika sehemu wanafunzi wake wakachukua, walipata shida. Ametoa mfano wa mpanzi, hawaelewi. Wakamfuata, Baba, kwa nini unanena haya mambo kwa mafumbo? Aliwajibuje? Ninafundisha ili wasielewe. Wakisikia wasifanyeje? Wasielewe. Sasa unajiuliza, huyu amesema anatafuta na kuokoa kilichopotea, at the same time anasema nataka wasielewe. Hivi unanielewa vizuri? Kwa lugha nyingine ni nini? Ameweka Mungu alivyopresent mambo yake na namna anavyojifunua kwa watu wake, huwa anajificha kwanza. Anataka ulipe gharama ili ajifunue kwako kibinafsi, kwa sababu mambo yake ukiyapata ni ya thamani na ya muhimu na yafunuliwe kwa wote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa tunaona Musa Hakuwa tayari, hakuwa tayari kufanya jambo lolote nje ya uwepo wa Bwana. Na ile mstari wa 15 ukisoma pale, Musa anamwambia Mungu, uwepo wako usipokwenda pamoja nasi usichukue kutoka mahali hapa. Huo ni msimamo wake wa ndani anautoa, huo ni moyo wake wa ndani. Na mimi natamani kwa kanisa kama letu hili, tengeneza moyo, tengeneza stamina ya kung'ang'ana na Mungu ajifunue kwako kibinafsi, ya kung'ang'ana na Mungu ujikute unatembea na uwepo wake na nguvu zake na uwezo wake, utanufaika nao. Sema amina. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu tunalojifunza kutoka kwa Musa na kanisa lake, tunaona Musa alithamini uwepo wa Mungu zaidi ya huduma, vipawa na karama alizokuwa nazo. Musa alithamini sana uwepo wa Mungu zaidi ya huduma, vipawa na karama alizokuwa nazo. Alithamini sana. Ni kitu cha ajabu. Na mimi ninawaomba mnaonisikiliza hapa, ninajua Mungu atatuinua sana na Mungu atatutumia sana, lakini usisahau hili. Tunauona moyo wa Musa, alithamini toka mwanzo wa wito wake, toka mwanzo ambapo anakutana na Mungu. Musa kipaumbele chake yeye ilikuwa ni uwepo wa Mungu, ilikuwa ni uwepo wa Mungu. Sikiliza, Musa alikuwa na kanisa kubwa kuliko kawaida, yaani ni kanisa kubwa. Biblia inasema wale wanaume tu ambao aliwatoa Misri akawa anavuka nao kwenda Kanaani, wanaume walikuwa 600,000. Hao ni washirika wa kanisa la Musa. Hapo hatujajua wanawake na watoto. Kwa hiyo unakuta Musa tuseme ana kanisa la watu zaidi ya milioni 1.5. Hao ni kanisa. Lakini Musa alijaa vipawa vyote na karama zote na uwezo wa kutenda ishara, maajabu na miujiza uko ndani yake. Lakini kwake haikuwa ni hoja. Yeye aling'ang'ana na uwepo wa nani? Wa Mungu. Ndiyo lilikuwa ombi lake la msingi. Nyoka akibadili fimbo ikawa nyoka, akabadili siu maji akawa damu, hiyo sio ishu kwa Musa. Akitoka hapo anapiga magoti, anamwambia Mungu, nataka uwepo wako. Akienda kule akapiga bahari ya Shamu ikagawanyika. Akitoka hapo anapiga magoti, Mungu nataka uwepo wako. Kwa nini? Alijua karama, vipawa, huduma ni zao au matokeo ya kukaa na uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alijua, alijua. Kwa hiyo aliendelea kunyenyekea, kushuka, na hakutolewa kwenye lengo kwa umaarufu wowote aliouona. Aliouona. Moyo wake ulijaa kutaka uwepo wa Bwana. Moyo wake ulijaa kutamani kutembea na Mungu. Moyo wake. Sasa hivi tuna watu ambao akiomba tu kiwete akatembea ni tatizo. Ni tatizo. Akiomba tu siku hizi, akikemea tu pepo akatoka, watawekewa mpaka microphone, watatumia hata dakika 10. Ni tatizo. Ngoja nikwambie, katikati ya kutumiwa sana na Mungu tunahitaji kutafuta uwepo wa Mungu zaidi. Katikati ya kutembea kwenye karama kuu za Mungu tunahitaji kutembea na uwepo wa Bwana. Sema amina. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Nadhani unaanza kuona moyo wa Musa na kanisa la Musa lilivyokuwa. Halijathamini ahadi, lilithamini uwepo. Halijathamini kujulikana na Mungu, lilithamini uwepo. Halijathamini kupewa neema, lilithamini uwepo wa Bwana. Halijathamini matendo makuu ya Mungu, karama, vipawa, lilithamini uwepo. Kwa lugha nyingine, wao funga yao yote watembee na Mungu. Omba yao yote, Mungu kaa na sisi. Omba yao yote, Mungu jidhihirishe kwenye maisha yetu, tukujue zaidi.
Na katikati ya maombi ya namna hiyo Mungu anatenda na mengine. Sema amina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, unanielewa vizuri? Nataka niweke msingi, alafu tutakapoendelea huko taanza kuingia kwenye kina kuanzia kesho, namna ya kurejesha uwepo. Na mimi lengo la somo hili mpaka Jumapili, uwepo wa Bwana ujae hapa. Kama ulikuwa unaomba mkavu dakika 10, 20 umechoka, utaomba masaa 5 bubujiko halisi la kiroho. Kama ulifika sehemu ukisoma neno la Bwana unachoka, semina hii inaleta uamsho kamili, na Mungu akae katikati yetu, na utendaji wake urejee, na nguvu zake zirejee, na baraka zake zirejee. Kama unaamini sema amina, na iwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mimi nimebadilisha mfumo wa uombaji wangu. Nimejifunza sana na namna unavyoweka vipaumbele kwenye maombi ndio matokeo utakayoyavuna. Sasa mimi ninavyokufundisha hapa, rudi pamoja na orodha ndefu ya mahitaji, ombea uwepo wa nani? Wewe omba tu kama nitakavyokufundisha hapa, vyote vitafunguka vyote na hautaamini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa nimekupa hayo mambo matatu makubwa tunayojifunza kutoka kwa Musa. Napoelekea sasa kukupa hitimisho fulani zuri, nataka uelewe mambo manne yafuatayo, kwamba uwepo wa Mungu ni nini? Uwepo wa Mungu ni nini? Kwa nini Musa aliuthamini sana? Uwepo ni nini? Maana hii lugha inaweza usielewe vizuri na ukajiuliza kwa nini Musa ang'ang'ane tu na uwepo? Kwa nini Musa ang'ang'ane tu na uwepo? Kwa nini? Kwa nini? Sasa nisikilize vizuri, nikupe mambo manne yatakayokupanua wigo wako uelewe huu uwepo ni nini na umebeba nini. Jambo la kwanza, uwepo wa Mungu ni Mungu mwenyewe. Uwepo wa Mungu ni Mungu mwenyewe. Uwepo wa Mungu ni Mungu mwenyewe, sio kitu kingine. Ukisikia mtu anasema uwepo wa Mungu, kwa lugha rahisi tunazungumzia ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Musa lengo lake yeye hakuthamini chochote zaidi ya kuwa na Mungu kamili na harithi anayetenda kwenye maisha. Uwepo wa Mungu ni Mungu mwenyewe, sio nadharia. Na unapokuwa umepiga magoti unamwambia Mungu uwepo wako, uwepo wako. Kwa lugha nyingine unamwambia Mungu, ninakutaka wewe tu, ninataka wewe tu. Na kama moyo wako una hiyo nafasi kila siku ya kumtaka Mungu tu kama Musa, Mungu anajifunua hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Hajamaliza na wewe toka ulipookoka mpaka tutakapotwaliwa na yeye, hatutamuelewa, tutaendelea kujifunza. Bwana asifiwe. Ndio maana tunaona Musa, wote tunakitamani kiwango cha Musa cha kutembea na Mungu, lakini Musa angeendelea kuishi mpaka leo, maombi yake yangebaki hayo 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 hayo. Na ndio maana tunaona nilipokuwa nikisoma hiyo Kutoka ile nadhani sura ya 3 au ya 4, sura ya 3, Mungu anamtokea Musa, anamtuma, anamwambia Musa, nenda ukawaokoe wana wa Israeli, nimekutuma. Anamwambia weka hiyo fimbo chini, inakuwa nyoka. Anamwambia shika mkia, inarudi kuwa fimbo. Anamwambia chukua mkono wako, weka kwa pani, unakuwa na ukoma, rudisha, unakuwa vizuri. Alafu anamwambia Musa, utakapowachukua watu wale mtaniabudu kwenye mlima huu. Kwa lugha nyingine anamuonesha Musa mpaka mahali pa kuabudia. Anampa Musa mpaka washirika zaidi ya milioni 1 na anampa uwezo wa kufanya ishara. Lakini Musa anamuuliza Mungu swali la ajabu sana. Katikati ya hayo yote Musa anamwambia Mungu, nikienda kwa watu wale wakiniuliza ni nani aliyekutuma, niwaambie wewe ni nani? Hivi unamwelewa Musa hapo? Kwa lugha nyingine asema it's okay, umenipa vipawa, umenipa karama, Umenipa jengo kubwa la kuabudia, umenipa washirika wengi, lakini hicho sio kipaumbele changu. Kipaumbele changu ni kujue wewe binafsi unayenituma, ili nitakaposimama kwa watu kukutambulisha niwaeleze vizuri wewe ni nani. Sema amina. Ungekuwa ni wewe umepewa uwezo, umepita pale Mabatini, viwete kama 50 wameinuka kwa kivuli chako tu, yaani unapopita hivi viwete wanatembea. Umeingia pale Bugando, ukiombea kwenye hodi zima watu wanapona. Utakumbuka kuja kuuliza Mungu wewe ni nani? Lakini angalia umoyo, katikati ya yale mambo yote anapewa wito mkuu. Jamaa anarudi anamwambia Mungu, sawa, it's okay, nimeaccept, nimekubali kila kitu, lakini wakiniuliza wewe ni nani, Mungu anamwambia mimi niko ambaye niko. Kwa lugha nyingine, aliporudi na ile swali Mungu akajifunua tena. Aliporudi na swali lingine, ukienda tena Kutoka sura ya 6 ya 7, Musa anakwama alivyotumwa kwa Farao. Farao anamfokea Musa, anamwambia Mungu ni nani hata niwape ruhusa wana wa Israeli? Wana wa Israeli wanamkasirikia Musa. Musa anarudi kwa Mungu, anamlilia Mungu. Sura ya 7 Mungu anamwambia Musa, kwa Ibrahimu nilijulikana kama Mungu Mwenyezi, lakini kwako najifunua kama Yehova. Maana yake Mungu unavyomfuata anajifunua, unavyomhitaji anajifunua, kadri unavyohitaji anajifunua. Ndio maana nakwambia mtake Bwana na nguvu zake. Sema amina. Sio kama unanielewa. Hajamaliza bado, hajamaliza. Lazima sasa kanisa kama hili, ili tufike hatua tuwe na nguvu, tutoke kwenye shamra shamra za pokea pokea baraka. Rudi, weka mzizi, sema namtaka Mungu kibinafsi, nataka nimjue yeye, nataka ajifunue kwangu, nataka nijue kanuni zake. Baada ya muda Mungu atakutumia isivyo kawaida. Unanielewa mpaka hapo? Unanielewa mpaka hapo? Jamani, mnanielewa? Ndio maana mimi nataka tuweke mizizi, tuweke azimio kwamba hatutaki chochote. Tunaona wana wa Israeli wanavua vitu vya uzuri. Kwa lugha nyingine, hakukuwa na kitu chenye starehe kwao kama kutembea na uwepo wa Bwana. Waliuthamini, wakavua mapambo yote na kila kitu, safari yote ikaahirishwa. Wakasema, usipotujulisha ni nani anatutoa hapa, hatuondoki. It's better, ni bora tukakaa miaka 3 eneo moja, tunasugua magoti mpaka Mungu aseme na sisi wazi wazi, alafu tutafanya makubwa hata ndani ya mwezi mmoja tutayamaliza yote. Sema amina. Piga makofi kwa ajili ya Yesu kama unanielewa. Kwa tunaona uwepo wa Bwana ni Mungu mwenyewe, sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo maombi ya Musa yote anang'ang'ana awe na Mungu kibinafsi, na Mungu alisema naye kibinafsi. Tunaona kuanzia kwenye kijiti kinawaka tunaona kuanzia kwenye kijiti kinawaka pasipo kuteketea. Tunaona anapofika kwenye ile sura ya 6 na ya 7, Mungu anaendelea kujifunua. Sura ya 3 anamwambia mimi niko ambaye niko. Hiyo haikutosha. Sura ya 6 na ya 7 Mungu anamwambia Yehova, anamwambia Musa, mimi ni Yehova na jina langu halikujulikana na yeyote, ila kwako najifunua kama Yehova. Musa anamuelewa Mungu. Sura ya 7 tunaona Mungu anazungumza na Musa, kitabu cha Kutoka hicho, anamwambia Musa, sikiliza Musa, ninakufanya Mungu kwa Farao. Kwa lugha nyingine, anapandishwa mamlaka ya kiroho, anakuwa Mungu kwa Farao. Akitembea neno atakalolisema Farao lazima alitii. Hivyo ni viwango vya kiroho. Kadri anavyong'ang'ana na Mungu anapandishwa. Ninamuona Mungu akikufanya Mungu kwenye matatizo ulionayo, kwenye changamoto unazozipitia. Kwa lugha nyingine, neno lako likawe sheria juu ya mambo yote yaliyokuzunguka katika jina la Yesu. Lakini hayo yanafunguka kadri ambavyo unatengeneza namna ya kiu ya ndani isiyokatika Ya kumtaka Mungu. Anakutumia leo kwa mambo makuu. Ukishuka jukwani, unaenda unalala kwenye sakafu, unamwambia bado Yehova, ni wewe tu, ninataka nikujue zaidi, nijue njia zako, nikufahamu kwa mapana, bado sijakujua, bado ninakupapasa. Ukiwa na namna hiyo, ghafla utasikia unapata ufunuo mpya, unapata neema mpya. Ukitoka hapo, ngazi anayokuweka, ukitoka huko ukirudi, unaingia kwenye maombi wiki nzima, Baba nataka nikujue. Ghafla anajifunua na utatenda makuu pamoja na Yehova. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nimesema nini maana ya uwepo wa Bwana? Nikasema uwepo wa Bwana ni Mungu mwenyewe. Lakini vile vile andika pointi hii, uwepo wa Mungu. Kwa nini Musa aliuthamini sana na aliung'ang'ania sana? Andika, uwepo wa Mungu umebeba kila kitu ndani yake. Very, very important. Uwepo wa Mungu unaohubiri umebeba kila kitu ndani yake. Umebeba kila kitu. Huu uwepo wa Mungu. Na ndio maana hapa ni muhimu sana ukaelewa. Uwepo wa Mungu umebeba kila kitu. Kwa mfano, mimi hapa nikitaka Mungu awatendee mambo makubwa kulingana na uhitaji wenu, kila mmoja, sitahangaika kuweka mikono kwa kila mtu. Mmenielewa vizuri? Ni kutengeneza mazingira ya uwepo wa Mungu ushuke kwenye ukumbi huu. Kila mtu aguswa na nguvu za nani? Za Mungu. Basi. Tunasimama kwenye makongamano mpaka ya watu 6,000, 10,000, 10,000. Huwezi ukaweka mikono kwa kila mmoja. Kinachotakiwa pale, wewe tengeneza, alafu uwepo wa Bwana ukishuka, utasikia aliyeko kwenye kona ile alikuwa na maumivu yameondoka. Utasikia aliyekuwa huku alikuwa na uchungu umeondoka, uvimbe umetawanyika. Kila utakasikia umo umo, maana yake uwepo wa Bwana umebeba kila kitu unachokihitaji. Ndio maana Musa alikuwa haombei jambo moja moja, yeye alitaka ule uwepo ambao una kila kitu. Mungu anamwambia Musa, nimekupa neema. Musa anaelewa neema ni tawi dogo ndani ya neno uwepo wa Bwana. Nataka kitu kizima chenye vyote, sema amina. Na wewe unapoingia kuomba, wewe lilia uwepo wa Bwana. Uwepo wa Bwana ukikaa ndani yako, magonjwa yanaondoka. Uwepo wa Bwana ukikaa ndani yako, vifungo vinakatika. Uwepo wa Bwana ukikaa ndani yako, laana hazikai hapo. Uwepo wa Bwana ukikaa ndani yako, baraka zinakaa hapo. Sema amina. Kwa hiyo uwepo wa Bwana umebeba kila kitu. Kanisa la kitabu cha Matendo ya Mitume walielewa hisi. Wale jamaa wakati wanahubiri Injili walikuwa wakienda wakikutana na upinzani. Unajua, nilikuwa nasoma nikawatafakari nikawafurahia sana. Wanapiga Injili wakikutana na upinzani. Unajua definition yao, fasiri yao kwenye kichwa chao ni kwamba ili tuvuke vikwazo tujae uwepo wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo wanarudi, wakirudi wanakutanika kwenye kanisa kama hili, wanaomba mpaka mahali pale panatikiswa, manake uwepo unajaa. Alafu Biblia inasema wakitawanyika pale wananena neno kwa ujasiri. Sio kwamba wamekemea vikwazo. Ule uwepo unawapitisha juu ya vikwazo na vizuizi, wanavuka vyote na wanatenda waliokuwa wanakusudia kuyatenda. Jaa uwepo wa Bwana, vikwazo vinaondoka. Jaa uwepo wa Bwana, magonjwa yanaondoka. Jaa uwepo wa Bwana, kushindwa kunaondoka. Kila kitu kinategemea uwepo. Bwana asifiwe. Kwa nini Musa aliuthamini uwepo sana na kutafuta sana? Pointi ya tatu, uwepo wa Mungu unaleta pumziko na utoshelevu. Uwepo wa Mungu unaleta pumziko na utoshelevu. Pumziko na utoshelevu. Napoelekea kumaliza, nataka unisomee, tukasome wote 33 mstari wa 14. Kutoka 33 mstari ule wa 14. Uwepo wa Mungu unaleta pumziko na utoshelevu. Naomba tukasome wote ule mstari wa 14.
Ili uelewe vizuri tunapoenda sasa kumwomba Bwana. Tumefika pale. Tusome 1, 2, 3, tusome. Hebu rudia tena. Bwana asifiwe. Jamani, mmeuelewa huo mstari? Yaani Mungu anamwambia Musa, jambo la kwanza na la haraka litakalofunguka kwenye uwepo wangu, ukija uwepo wangu, ni raha. Hebu geukie mwenzako muulize, unapenda raha? Muulize. Maombi yote, funga yote, mikesha yote, unataka raha. Si ndio hivyo jamani? Raha. Kiingereza imetumia neno rest. Rest ni zaidi ya raha, pumziko. Pumziko. Sasa tunapata mtu ambaye ana raha au pumziko, maana yake ana majibu ya kila kitu anachokihitaji, na yote yanapatikana ndani ya uwepo wa nani? Wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, unanielewa mpaka hapo? Unanielewa mpaka hapo? Nachotaka ukielewe, uanze kutoa moyo wako kwenye kukimbizana na matawi. Leta moyo wako kumsihi Bwana kupata uwepo wake. Maana ndani yake kuna kila kitu. Ndani yake kuna raha. Ndani yake kuna kujulikana. Ndani yake kuna amani. Ndio maana unamwona Musa hang'ang'ani na chochote kile. Musa anang'ang'ana na kupata uwepo wa nani? Wa Mungu. Na kanisa lazima lielewe umuhimu wa hichi kitu. Tofauti na hapo, tutakuwa na kanisa lenye kukimbilia baraka badala ya kuwa na Mungu. Naomba usimame. Naomba usimame.